Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko siku mimi na wewe tutakufa, tutaondoka katika ulimwengu wa dunia, ulimwengu ambao hauna chochote, hauna lolote. Ndani hapa kuna kisa kidogo, kisa ambacho cha watoto wa mzee Adam. Wale watoto vile ambapo walipokuwa wamekorofishana na nini, mwisho wa siku akaja kunguru kuwaonyesha vipi anatakiwa astirike mwanadamu. Kunguru akaonyesha utaratibu, yule akatambua kumbe ala, kumbe mwanadamu anastiriwa katika sampuli hii. Na ndio maana leo hii mimi na wewe ndugu yangu tutazikwa katika makaburi na mchanga utakuja, lakini pia ndani yake tutawekewa na ubao, na juu inawezekana tukawekewa vitu ambavyo miongoni katika vitu tulikuwa ima tunavichuma ni majani yatawekwa, alafu mwisho wa siku unavaa kitu ambacho hakina thamani. Yawezekana leo umevaa kanzu iliyopendeza, umevaa, umenukia, unanawiri, lakini siku hiyo utavaa sanda ambayo gharama yake ni gharama ndogo sana, lakini Allahu Akbar, siku hiyo ndugu yangu utaivaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wetu na ndiyo kiongozi wetu ambaye anatuelekeza katika mfumo wa kuishi vizuri ndani ya ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kutuambia thumma innakum yauma alqiyama latubathun, kisha siku ya kiyama tutakwenda kufufuliwa. Siku ya kiyama tutakwenda kufufuliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ndio siku ambayo mambo yote yatakuwa. Sasa kama ulistiri ndugu yangu, ulimstiri mkeo, basi Allah tabaraka wa taala atakustiri siku hiyo, siku ya kiyama atakuhifadhi kwa sababu ulimhifadhi. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala anatuletea mafundisho ya Qur'ani akinitaka mimi na wewe, lengo na makusudio tukae katika njia ya haki, njia ambayo Qur'ani imetulizia, lakini pia ni katika mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tambua na kujua katika maisha ya kilimwengu, ndani ya maisha tunayoishi, ni lazima utambue kwamba stara ni kitu kikubwa, na nitakupa mfano leo hii. Laiti kama ingelikuwa miongoni mwetu vile ambavyo imma tunataka kukidhi haja, alafu kusingepatikaniwa sehemu ya stara, sehemu ya kujihifadhi, hivi hali ingekuweje? Yani mazingira yake yangekuweje? Lakini pia hebu jitazame kama mwanadamu, Mola vile alivyotuweka, tunakula, tunakula, tunakunywa, alafu vitu hivi Allah amevihifadhi, yani kwamba Allah amevihifadhi katika mwili wetu ni kiasi gani? Alafu lakini baada ya hivyo vitu kuvitoa, inahitajika sehemu ya kuvistiri. Yani huyu ndio Allah tabaraka wa taala ametuwekea utaratibu mzuri, utaratibu ambao unaendana na mafundisho sahihi ya Qur'ani, lakini pia inaendana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kustiriana sisi kama Waislamu, sisi kama wanadamu. Kila mwanadamu ameletwa katika ulimwengu wa dunia, ndani ya kuletwa katika ulimwengu wa dunia atambue na kujua miongoni katika jambo la ucha Mungu, jambo kubwa la ucha Mungu ni mtu kustiri jambo. Ukilistiri jambo ukalihifadhi kwa kiasi kikubwa, Mwenyezi Mungu akakupa subra, baada ya muda fulani utapata tija na utaona subra yenyewe achilia hapa duniani, lakini pia mpaka akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu ambao wamestiri, Allah atawastiri siku hiyo, Allah atahifadhi. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu atustiri siku ya Kiyama, kwani ni siku ya hatari kubwa sana. Ni siku ya hatari, siku haina mfano ndugu yangu, siku ambayo mambo mengi yatakuwa, mambo mengi yataonekana. Ni siku ambayo mama mzazi atazaa, mama mzazi anazaa siku ya Kiyama. Ni siku ya hatari kwa kiasi kikubwa sana. Yatakikana utambue na ujue kadiri unavyoishi katika ulimwengu, lakini ipo siku inaitwa siku ya Kiyama. Ni siku ambayo kila mwanadamu anatakiwa atafakari. Ukiwa mcha Mungu wa kweli, yatakikana utafakari. Je, ndiyo nipo katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, nimesimamishwa mbele ya Mola wangu subhanahu wa taala. Hakimu ndiyo Allah, anahukumu juu ya jambo ambalo ima ulikuwa unalifanya katika maisha yako ya kilimwengu. Ndugu yangu, Mola wako subhanahu wa taala, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananihusia mimi na wewe katika utaratibu wa kustiri mambo, wa kuficha mambo. Leo hii jamani, ndugu zanguni na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa nyingi zimekuwa zinaharibika na kuvunjika kwa sababu ya watu kukosa kustiriana. Imma mke anatoa aibu ya mumewe au imma mume anatoa aibu za mkewe. Unakuwa Qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Niwahusie ndugu zangu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukimcha Mola wetu subhanahu wa taala, yako mambo mengi ambayo tutayapata, lakini pia ziko tija nyingi sana ambazo mimi nawe tutafanikiwa katika kule kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini tukikosa kumcha Allah tabaraka wa taala, ziko shida nyingi ambazo tutazipata. Lakini tukimcha Allah tabaraka wa taala, lakini pia ukitambua ya kuwa kwamba ndani ya maisha yangu ya kilimwengu, ndani ya dunia ninayoishi, ipo siku inatakiwa nikutane na Allah subhanahu wa taala, ili siku hiyo niwe miongoni katika watu ambao inna lilmuttaqina mafaza, katika wale ambao watakaokuwa wamefanikiwa, kwa sababu wacha Mungu ndio wale ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, tena wataingia katika pepo wakiwa wamefunguliwa na Allah tabaraka wa taala pasina pazia, watakwenda kula raha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia watakuwa pamoja na majemedari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba. Nani kati yetu miongoni mwetu asiyependa kuingia peponi akawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani kati yetu asiyependa kuwa karibu na Abu Bakar as-Siddiq? Nani kati yetu asiyependa kuwa na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda? Haya ni mapenzi makubwa, na hawa ndugu zetu hawa masahaba ndio ambao walikuwa wakifuata mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliweza kuyachukua mambo na kuyaficha kwa uzuri kabisa, mpaka wakati mwingine ilionekana kana kwamba mtu anafanya jambo pasina na nilio, lakini kumbe anatambua na kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia kuhusiana na suala zima la kuficha jambo, suala la kustiri jambo, kwa sababu ndiyo mwenendo wa maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu aishi uzuri ni lazima astiri jambo. Na hata leo hii ndani ya maisha vile yalivyo, awe mme awe mke, kijana leo anapofikia umri inatakiwa aoe. Kule kuoa kwa huyu kijana, maana yake kijana anastirika, anahifadhika. Lakini pia hata binti leo hii anapofikia wakati, basi binti huyu anatakiwa ahifadhike, kwa maana astirike. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ana stara mbili, mwanamke ana stara mbili. Mojawapo katika stara ya mwanamke ni kuolewa. Maanake mwanamke au binti anapoolewa anakuwa amestirika, amehifadhika. Na wewe baba unapata thamani kubwa na unapata heshima kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpambania binti yako akastirika, kwa maana amehifadhika. Huo ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo amepokea Abu Huraira, ni katika Sahihi Muslim, ni katika ukurasa nambari 71, hadithi ya 2590. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasturu abdun